Kwa standard ya Simba ambayo imeitengeneza kucheza robo finali mara kadhaa, inaweza ikatupa surprise.
Unga mkono Simba kuwaombea
Kama nilivyoombea dua Yanga, basi namuombea kila Mtanzania.
na Simba wakiwemo.
Kila Mtanzania.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Baada ya wewe kutandikwa mabao mawili mtani wako Simba, Constantine Algeria, ndugu yangu, mnyama dhidi ya Constantine.
Mechi ngumu. Bato, unaelewa maana ya neno mechi ngumu?
Kuelewa?
Sasa mbona unaweza kivipi? Nimeshakwambia mechi ni ngumu. Hila lazima tukubali. Simba kwenye kundi lake ana nafasi kidogo. Na moja nafasi ambayo ameipata ni kushinda mchezo wake wa kwanza. Ana alama 3, anakwenda kucheza mchezo ugenini, mchezo mmoja mgumu sana. Lakini Simba natamani kuizungumza zaidi, lakini kiitifaki inanikataza.
Kuna itifaki gani inayokukataza ndugu yangu? Wewe sifunguka dosa, vipaza vimekuja kwako leo hivi. Itifaki ipi? Simba ina nini ambacho unakiona?
Nimesema mchezo wa leo wa Simba ni mgumu. Na mimi juzi kuna mtu nilimwambia kuna uwezekano mkubwa stori za madeni ya maafisa habari zikaisha weekend hii. Deni la kwanza limekwisha, bado deni la pili.
Dili la Young Africans limekwisha baada ya kufungwa mabao mawili dhidi ya MC Alger.
Bado sisi tumepoteza mchezo. Alafu afisa habari au mtu aje atuambie kwamba tunawadai Simba. Hai make sense.
Anazidi kuwatia machungu. Yaani kufungwa mmefungwa, afu mtu anakuja anasema anawadai, inakuwa machungu mara mbili.
Sisi tunataka mikakati ya kufuzu hatua ya robo finali. Lakini sio kuja kutuletea habari kwamba tunawadai Simba au tunawadai Yanga. Haisaidii. Ila niseme Simba na kazi kubwa ya kufanya, ingawa Simba ametendekeza standard ya muda mrefu kwenye hizi hatua. Anaweza akatupa surprise. Lakini pia nikiri ana kazi kubwa ya kufanya.
Moja kati ya kitu ambacho wana Simba sasa hivi wamejawa na confidence, wanakuambia Simba kwenye michezo ya kimataifa, hasa wanapokuwa katika mataifa ya Kiarabu, pressure inakuwa hawana tena pressure na Waarabu. Tumeona mchezo ambao walicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli pale Libya, full house, nyomi imejaa, lakini Simba walituliza mpira, no pressure, wakatoa sare. Lakini tuliona michezo kadhaa ambayo ilipita ambayo ilicheza katika mataifa ya Kiarabu. Hata mchezo wa msimu mwaka jana mwaka juzi dhidi ya Wydad Casablanca, Simba anakufa bao 1-0 dakika za mwishoni, lakini ulikuwa unaona namna Simba ambavyo walikuwa wanacheza mchezo ule. Walikuwa wametulia kweli kweli. Kwa hiyo wanakuambia kwamba hawana pressure. Wanaamini kabisa leo wanaenda kuiheshimisha taifa kwa mara nyingine baada ya wiki iliyopita kuheshimisha katika dimba la Benjamin Mkapa.
Taifa lina watu zaidi ya milioni 60. Taifa haliwezi likaheshimishwa na mtu mmoja. Taifa lina watu zaidi ya milioni 60. Taifa haliwezi likaheshimishwa na mtu mmoja. Lakini hapo awali nimesema huu mchezo wa Simba ni mgumu na nafasi kubwa ya kushinda nampa Constantino sijui. Lakini kwa sababu ya standard ya Simba aliyotengeneza kwenye hizi hatua, anaweza akatupa surprise. Bato, unashindwa kunielewa hapo?
Unasikia?
Au unataka niongee kitu gani? Kwa standard ya Simba ambayo imeitengeneza kucheza robo finali mara kadhaa, inaweza ikatupa surprise. Ila nakiri na nasema mchezo wa Simba wa leo ana 70% ya kufungwa. Anaweza akatupa surprise, lakini ana 70% ya kupoteza mchezo wa leo. Na wasijipe moyo wana Simba.
Kwa hiyo lolote
Sikiliza Bato. Bato, wewe unapofika stories za wana Simba unakuwa na shauku kutokana na wewe ni timu yako.
mimi ndugu yangu, mimi sina timu unajua.
Bato, nawajua Zaidi mnavyonijua bwana habari na wachambuzi wa hizi timu. Nikikwambia mchambuzi yule ni wa Simba, wewe utakuwa ukubali yule ni wa Simba.
Lakini mimi sio Simba na wala sio Yanga. Mimi timu yangu nilikwambia timu yangu haichezi ligi kuu.
Bado hatuko huko. Lakini nishakwambia na wajua
Bana, hivi ukiangalia Simba, wewe mmoja kati ya shabiki mkubwa wa Deborah Fernandez Mavambo. Unajua Simba kuna mastaa wengi pale, akina Deborah, wakina Ateba, wakina Kajefa. Ukiangalia Simba hii, ukitazama mchezo huu, hivi wanaweza wachezaji wale mastaa wakaiamua mechi?
wana kazi kubwa sana ya kufanya leo. Na kwa bahati nzuri Mwalimu Fadlu ameitengeneza Simba kupitia viungo wake wawili, Deborah Fernandez Mavambo na Yusuf Kagoma. Kukosekana kwa Yusuf Kagoma kunampelekea Deborah Fernandez kuonekana kiwango chake kimeshuka. Ndio maana nikasema mchezo wa leo utakuwa ni mgumu, kutokana na Simba mara kadhaa inatengenezwa katika muhimili wa katikati, na wale jamaa wana spidi hususani katika maeneo ya pembeni. Maana yake ni ipi? Leo utaenda kumshuhudia nani Zimbwe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe akikaba. Leo utakwenda kumshuhudia Shomari Kapombe, Show me the way akikaba. Na kutokupanda kwa hao mabeki wawili kutakuwa ni mzigo kwa Simba. Sawa, mchezo wa Simba ni mgumu, na nampa 70% Constantino kushinda mchezo wa leo.
Kuna mshikaji wangu mmoja nilikuwa nazungumza naye jana, anakwambia yule Dosa amenunuliwa, yule Dosa yule, watu wa Simba wamempa hela yule. Yule Dosa kweli watu wa Simba wanaweza kukupa hela kweli kununuliwa na Simba?
Watu wa Simba maskini tu. Maskini.
Na kumbe wamekupa hela ile.
Maskini tu.
Eti tunaisifia Simba sana siku hizi.
Kwa hiyo hapo nimewasifia Simba.
Wenyewe wanakuambia hivyo.
Kwa hiyo kumzungumzia Simba na kwenda kupoteza kwa 70%.
Wananchi hawana dogo ujue. Unaweza kusema hiyo surprise pia umewapendelea. Hiyo surprise inaweza kutokea. Kwa nini uwape surprise Simba?
Ikitokea kweli. Nimeizungumzia hivyo kwa sababu ukiangalia kwenye standard Simba ametuzidi kucheza hatua za robo finali, to be honest. Na uzuri wa Simba wamecheza hizi hatua kwa consistency, ndio hivyo wazungu wanaposema mfuatano. Lakini angalia sisi tumecheza robo finali last season. Lakini unaona msimu tunavyo struggle. Ikitokea kwamba sisi tumetolewa msimu huu, ina maana tumeshindwa kutengeneza standard, kutengeneza Simba.
Lakini Simba nao pia wamecheza mara nyingi, lakini msimu huu timu yao ni mpya, wamebadilisha. Kwa hiyo wachezaji hawana uzoefu pia kufika hatua hizo.
Na ndio maana nikasema 70% Simba mchezo wa leo anakwenda kupoteza. Ila kwa namna Simba ilivyojitengeneza standard yake, kuna uwezekano akatusurprise. Sikusema au unataka kunilazimisha niseme kitu ambacho hakiko?
Hicho ambacho hakipo ni kipi?
Bato unanipeleka kwenye story za Simba zaidi ili kunipigisha shoti na mashabiki wangu, ili kunipigisha shoti na wanayanga wenzangu.
Kwa hiyo Dosa, leo wewe upo kitaifa kuliombea taifa ama uko vipi? Sababu wanakuambia mara nyingi unazungumza kwamba michuano ya kimataifa mnaungana Simba na Yanga. Unazungumza. Sasa leo tutakuwa pamoja kuwaunga mkono Simba, kuwaombea
Kama nilivyoombea dua Yanga, basi namuombea kila Mtanzania, kila Mtanzania, kila Mtanzania, kila Bato.
na Simba wakiwemo. Na Simba Sports.
Lazima tuunge jitihada za Mheshimiwa Rais.
Sisi tunakujua Dosa.
Lazima tuunge jitihada za Mheshimiwa Rais.
Lazima uungane na rais ili Simba
Wewe umesema. Wewe umesema.
kuwapigia dua.
Wewe umesema.
Kwani sasa ukimuunga mkono mheshimiwa rais wetu wa taifa hili, mama kipenzi, mama Kizimkazi, kuna tatizo? Kwa sasa tumeunga mkono Tanzania, utaifa uko ndani hapo Dosa.
Rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania.
Mwanamke ndio tunaelewa, na Simba kuna CEO mwanamke pia, ni lazima kuwa support na wanawake pia.
Sio wa Simba ni mwanamke? Bato unawakosea wana Simba?
Hujasikia kitambulisho juzi sio mpya?
Sina habari hizo.
Bizubeda.
Bizubeda. Hongera kwao. Lakini lazima nikiri, kwenye mashindano ya kimataifa natamani sana tuzungumzie mpira kuliko unazi.
Lazima Simba uiunge mkono kwa sababu inawakilisha nchi.
Hata ingekuwa Azam pia ningemunga mkono.
Dosa leo yuko Simba.
Leo niko kwa Watanzania.
Si ndio Simba?
Bato, mbona lazimisha nitaje Simba?
Kwa hiyo wananchi wajue kabisa kwamba leo Dosa wa Yanga yuko Simba kuisapoti Simba dhidi ya Constantine mchezo wa leo.
Wewe umesema, wewe umesema. Nimesema naiombea dua Simba, ila mimi siko Simba kwa sababu haya ni mashindano ya kimataifa.
Sasa utaiombea vipi dua timu
Bato nisikilize basi, Bato nisikilize. Nikasema mimi naunga jitihada za mama ambaye ni rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Alikwenda kusema kwenye hafla ya watu zaidi ya 60,000 dimba la Benjamin Mkapa.
Sasa umeyumba mkono.
Ngoja. Akasema kwenye mashindano ya kimataifa wa Tanzania tuungane. Kasema akusema.
Amesema
Kuna mtu gani tukimuuliza swali hili akasema akakataa kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais?
na wewe ndio wewe ukaunga na leo uko Simba.
Ngoja. Mtafute mwana Azamu yoyote, alafu mwambie, je, unapingana na kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuunga mashindano ya kimataifa?
Kwa Dosa leo tumuone ndani ya jezi nyeupe na nyekundu.
Wewe umesema. Wewe umesema. Wewe ndio umesema.
Leo Dosa ni mwekundu na mweupe.
Bato, wewe ndio umesema.
Sasa maombi.
Mwiko. Mwiko mimi kwenda kuvaa jezi nyekundu.
Lakini kuiombea, kuipigia dua na kuishangilia leo.
Naiombea kama Watanzania.
Kwa leo goli.
Bato, ndani ya Simba kuna wazee wetu. Ndani ya Simba kuna mama zetu. Ndani ya Simba kuna vipenzi vyetu.
Wenyewe nakwambia damu moja, damu haiwezi kuwa kijani, damu nyekundu.
Ngoja Bato. Ndani ya Simba kuna wapenzi wetu. Tuombe Mungu tusiombe Mungu?
Lazima uwaombee.
Ni dhambi kuombea Mungu nani wazee wako?
Ukiwaombea sio dhambi. Kwa hiyo hata wewe kuombea vizuri Simba washinde leo, wanaiwakilisha taifa letu la Tanzania. Dosa leo Ateba kati ya chuma, Dosa anashangilia asubuhi mapema tuko hapa.
Wewe ndio umesema.
Dosa, umeonaje ushindi wa Simba?
Wewe ndio umesema. Wewe. Alafu Bato, kwa nini unanichokonoa? Sanga, umemtuma?
Ndio jukumu letu
Kwa kwamba unalazimisha mimi lazima nikubali ni Simba.
hapa. Sio Simba, lakini leo inakubidi uishangilie Simba kwa sababu inawakilisha taifa.
Mimi naunga jitihada za mama
Kuishangilia Simba.
kwenye mashindano ya kimataifa, timu yoyote ni ya kwetu. Sio nikasema sio Simba tu.
Kwani timu za kimataifa mwaka huu ziko ngapi zinazocheza kimataifa?
Ziko mbili.
Simba na Yanga. Sasa kwa hiyo leo ukisema unaunga mkono unaishangilia Simba
Ngoja, timu ziko mbili, Yanga na Mtani.
na Simba.
Si ndo Mtani?
Sawa, kwa hiyo leo ukimshangilia mtani wako si ndio hivyo? Kuna sasa
Si mshangili isipokuwa namuombea Mungu.
sasa utakiombea vipi dua kitu ambacho ukishangilii? Dua nzuri.
Bato. Kwani dhambi kumwombea mtu dua?
Mimi najua kwamba mtu unakipigia dua nzuri kile kitu ambacho una uwiano nacho, yani unashabihiana nacho, yani kwa karibu.
Haya, mfano mimi nisipoishangilia nitaiathiri Simba?
Usiposhangilia yasiri.
Mimi nisipoiombea Simba nitaiathiri?
Hapana.
Basi
Lakini ukiishangilia pia ni kwamba Dosa anakuwa shabiki mpya wa mnyama.
wewe ndio umesema.
Dosa, shukrani.
Wewe ndio umesema. Kuna swali jingine? Sema sawa.
Dosa, mimi narudi kidogo kwenye kikosi chako. Tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili ambapo umezungumzia sana kuhusu kikosi chako. Pengine unaweza ukawataja wachezaji ambao unaona moja kwa moja hawa kwenye dirisha dogo watupishe ili vyuma vipi ambavyo unahisi vitawafikisha kwenye nchi ya ahadi, basi moja kwa moja wanaweza kaingia.
Sanga, kwanza nikushukuru kwa swali lako. Lakini nauliza swali lako nikikujibu au utanufaika na nini?
Wananchi wanataka kujua.
Mbona usemi wachezaji gani unatamani kuja kucheza Yanga? Bato. Mbona mnanikosea sana? Hiyo kazi ananiuliza Sanga ni kazi ya technical staff. Mimi ukiniuliza mchezaji gani anatamani kuja kucheza Yanga nitakwambia mpaka Vinicius Junior.
Nje ya kamera, nje ya maiki mnasema.
Nani tunasema?
Kamera ikija na maiki hamsemi.
Wewe ndio umesema.
Wewe nikizima maiki tukikaa pale utaniambia kwamba mchezaji fulani
Lakini Bato, mimi niwashukuru sana ndugu zangu wa Bato na Sanga TV. Mmekuja kunichangamsha. Nilikuwa nina huzuni, nilikuwa nimejifungia ndani, lakini niseme nawashukuru na niwapongeza sana kwa kufika nyumbani kwangu. Lakini lazima niwaambie mashabiki na niwaambie Watanzania, tusiache kumwabudu Mwenyezi Mungu. Simba na Yanga zipo. Simba na Yanga tutaziacha. Tuombe Mungu atuepushe na mabalaa. Lakini pia tusiache kwenda kanisani, tusiache kwenda wapi? Msikitini.
Kuiombea na Yanga.
Bato, tumeumia sana, lakini niseme Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye njia iliyonyooka. Asante.
Shukrani.